Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa zetu za mwezi wa Ramadhani. Tuko katika zakatul fitri na ni mwisho tena wa darsa zetu hizi. Leo tutazungumzia ule wakati ambao kuwa kuna wajibu kutoa zaka. Wanawachuoni wamekubaliana kwamba zakatul fitri tari ina wajib kwa jina lake, yani kwa sababu ya kufungua kutokana na mwezi wa Ramadhani. Lakini wamekhtalifiana ama wametofautiana ule wakati gani bidhati, yani ina wajibu ile zaka. Kwa hivyo kuna kauli mbili. Kuna kauli kwamba ina wajibu likizama jua tu siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, yani ile siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani likizama jua pale ina wajibu zakatul fitri. Na kwa kauli hii ndiyo fatwa kwa Sheikh Ahmed Al-Khalili, wa huwa sahihu aidan, na pia ndo sahihi kwa Sheikh Saidi Al-Kanubi. Na ipo kauli kwamba ina wajibu zakatul fitri kwa kuchomoza alfajiri ya kwanza katika mfungo mosi, yani alfajiri ya siku ya mwanzo ya mfungo mosi ikiingia tu pale ndio ina wajibu zakatul fitri. Kwa nini tukataja kauli mbili hizi? Kuna faida ya khilafu hii, na faida ya khilafu hii inapatikana katika sehemu mbili: katika upande wa kulazimika kutoa zaka na katika upande wa kuanguka kutoa zaka. Ama katika upande wa kulazim, athari yake inadhihiri yule mtu ambaye kuwa anataka kutoa zaka atakapopata mtoto ule usiku wa Idi, baada ya kuzama jua siku ya mwisho ya Ramadhani na kabla kuchomoza alfajiri, au katika mulki yake akapata mtumwa, akamiliki mtumwa katika usiku ule. Kwa hivyo kwa kauli ya mwanzo, kwa kuwa inaosema kwamba zakatul fitri ina lazim kwa kuzama jua tu, huyu mtoto alizaliwa usiku baada ya kuzama jua, au huyu mtumwa ambaye kwa atamiliki usiku baada ya kuzama kwa jua, hatolazimika kuwatolea zaka kwa sababu amewamiliki ama amewapata baada ya ule wakati wa kulazim kuingia tayari. Ama kwa kauli kwamba zaka ina lazim kwa kuchomoza alfajiri ya siku ya mwanzo ya mfungo mosi, na hawa watu ama huyu mtoto amezaliwa baada ya kuzama jua, amezaliwa usiku na kabla ya kuingia alfajiri. Kwa hivyo kwa kauli hii ya pili atawatolea zaka kwa sababu amewamiliki na wamekuwemo katika himaya yake kabla ule wakati wa kulazim zaka haujafika. Ama katika upande wa kuanguka zaka, athari yake inadhihiri hivi: lau kwamba yule mwenye kutoa zaka atamkosa mmoja katika watu wake, yani mathala mtoto wake kafariki tayari, katika wale ambao kwa ni lazima kwake yeye kuwashughulikia na kuwalisha, amefariki usiku wa Idi tayari. Kwa kauli ya mwanzo kwamba zaka ina lazim kwa kuzama jua, na huyu mtoto limezama jua bado yumo katika himaya yake, amekufa baada ya hapo, itawajibu kumtolea zaka kwa sababu ameondoka duniani baada kwamba yeye ameshawajibikiwa na kutolewa zaka. Hii kwa kauli ya mwanzo kwamba zaka ina wajibu kwa kuzama jua. Kwa kauli ya pili kwamba zaka ina wajibu kwa kuchomoza alfajiri, na huyu mtoto au huyu mtumwa amemuuza, ametoka katika himaya yake kabla ya kufika ile alfajiri, manake ametoka kabla ule wakati wa kulazim zaka haujaingia kwake yeye, basi haitowajibu kwa hao kuwatolea zaka. Nadhani hapo itakuwa imefahamika vizuri kabisa. Na wakati wa kutoa zaka tayari unaendelea mpaka itakaposwaliwa swala ya Idi. Itakaposwaliwa swala ya Idi wakati wake umeshamaliza. Na baada ya hapo mtu akitoa inakuwa ni kama sadaka tu, kama ilivyokuja katika kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba Mtume amefaradhisha zaka ya fitri tuhratan lisaim, yani kuwasafisha waliofunga. Kisha akaendelea kusema man addaha qabla sala, ataitekeleza hiyo zaka kabla ya swala, Fahiya zakatun maqbula, ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da swala, na mwenye kuitekeleza baada ya swala, fahiya sadaqatu minas sadaqati, itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka. Tayari. Kwa hivyo tumefahamu kwamba zaka ni kabla, yani muda wake unaishia kwa kuswaliwa swala ya Idi. Tuna masala hapa, lau kwamba mtu amesahau kutoa zaka kabla ya swala ya Idi, amesahau au alikuwa hana uwezo muda huo wa kutoa, baada ya kufanya juhudi kubwa kabla sala hakuweza, faliyaqdhiha ba'da dhalika, basi anaweza kuilipa baada, hata kama swala imeshaswaliwa, pale atakapokumbuka ama atakapoweza, kama ilivyothibiti kulipa swala kwa aliyelala au kwa aliyesahau. Tumefahamiana. Masala mengine, ikiwa mtu atapata tabu kuwapata wale ambao kuwa wanastahiki kupewa zaka katika ule wakati wa kulazimu wa kutoa zaka, basi hakuna tatizo kwake yeye ile zaka yake kuiweka pembeni ule wakati wa kulazimu ukiingia tu. Ikisha baada ya hapo atatafuta wanaostahiki na atawapa hata baada ya kutoka ule wakati, kwa sababu ile zaka kuiweka kwake pembeni itakuwa tayari yeye ni kama ameshafanya ule wajib ambao kuwa umemlazimu. Swali, je, ina wajibu zaka kwa mtoto aliyoko tumboni? Jawabu, mtoto aliyoko tumboni halazimu kutolewa zaka. Wakati wa kuitoa zaka tayari kuna nyakati tatu. Ya kwanza, baada tului shams, baada ya kuchomoza jua katika siku ya Idi na kabla kuswaliwa swala ya Idi, na hii ndiyo asli na ndiyo bora zaidi itakapowezekana kufanyika na hivyo, kwa sababu ndio wakati ambao kuwa umekubalika tayari, walokubaliana na chuoni kwamba ni wakati wa kutosheleza. Wakati wa pili, baada ujubi zakati alfitri mubashara, yani baada ya ule wakati tu wa kulazimu zaka, ai baada ghurubi shams, likishazama jua tu siku ya mwisho ile ya Ramadhani, au kwa kuchomoza alfajiri tu katika siku ya mwanzo ya mfungo mosi, pale atatoa zaka yake. Huu ni wakati wa pili. Na wakati wa tatu, kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au siku mbili, naweza kuitanguliza kama ilivyothibiti katika vitendo vya baadhi ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Na hii kauli hii ama kigawanyo hiki cha tatu ni pale dhurufu zitakapohitajika kufanya hivyo, kutokana na dharfu za wakati, dharfu za sehemu aliyo mtu, baadhi ahyana na kwa ni tabu yani kuja kupata ile siku yenyewe tayari. Lakini kwa sharti wameizungumza wanachuoni, ambaye kwa ataitanguliza zaka kabla ya muda wake, yule aliyepewa zaka abakie kuwa anastahili kupewa zaka, ima kwa kubakia hai, ima kubakia katika Uislamu wake, au kubakia kuwa ni fakiri. Lakini kaja yule ambaye kwa atatanguliza zaka mathalan kwa siku moja au mbili kabla ya ile wakati wa kulazim, ikisha yule aliyopewa akafa mathalan, au akartadi akatoka katika Uislamu, au akatoka katika ufakiri akaingia katika utajiri, inabidi zaka ile itolewe upya, yani apewe ambaye kuwa anastahiki, kwa sababu tayari yule kwa kuslimu, kwa kutoka kwake katika Uislamu au kufariki au kutoka katika ufakiri kuingia katika utajiri, hastahiki tena. Kwa hivyo tastahiki arejee kutoa zaka ile upya ili kuwapa wale ambao kuwa wanastahiki kupewa zaka hiyo. Tunamwomba Allah tuelimishe tusiyojua na tujalie kuwafanyia kazi tunayojua. Wallahu a'lam.